Naam. Nani mwenzangu mimi nimeweza kutana naye siku hii ya leo?
Mimi naitwa Ba Mkubwa.
Ba Mkubwa.
Ndio bwana.
Ba Mkubwa ni manake, jina ya Ba Mkubwa manake nini ndugu yangu?
Ba Mkubwa inamaanisha haji. Haji, haji, mtu mwenye pesa, Muislamu ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu.
Haji. Mashallah.
Ndio.
Mashallah. Mashallah. Yaani wasema Ba Mkubwa Haji.
Haji ndio nafuturu saizi bana. Wassalamu alaikum.
Na kaka haya, wacha tutoke hapo kwa haji, lakini tutarudi hapo kwenye maswali. Hiyo jina kidogo acha tuiweke kwenye nini hapa tuweze kuigoogle manake na iangaliwe na wenye utafiti manake jina Ba Mkubwa nini.
Ndio. Ndio bana.
Sasa kaka, mimi naona umejaziwa hapa kila kitu. Za kwako zote hizi?
Mwanangu, hizi zote zangu. Ukiangalia hii sharubati imekuja na ndege, imeimportiwa, yani this is an imported juice.
Gani sasa kwa hizo mimi naona ukiuliza hapo, sababu naona kuna ile iko kwenye sahani ya green na hajajua ni majani magani hayo. Pande nyingine tunaona kuna chupa yako iko na kijani kibichi bado ndani.
Ndio Haji.
Pande ile nyingine nao tunaona kunaye kibuyu ambaye iko na hatujui tuwaita beetroot ama tuwaita nini.
Ndio bwana. Sasa nataka nikwambie kitu moja.
Ndio kaka.
Mimi ndio Haji mwenyewe. Ukiangalia juice ni imported from London. Ukiangalia vyakula kibao hapa, yani pocho pocho bana.
Yaani wamaanisha hii yote ya kwako?
Mwanangu na tumbo kweli. Tumbo kidogo hii.
Utamaliza? Ah.
Kidogo.
Sasa hiyo alama tumbo ndio fungua fungua tumbo.
Hii ni appetizer mwanangu. Na ndio maana tunasema vipi? Maisha starehe na maisha gharama.
Yaani wasema pesa ndio yatuma uwe hivyo. Si kupenda kwako.
Mwanangu na pesa kama njugu. Ukiniona mimi mwenyewe nakaa pesa.
Nauliza mapenzi ya kwako ama mapenzi ya Mungu?
Mwanangu, penye nimetoka ndio Mungu bana. Mungu ajalala, alhamdulillah. Baba, Mwenyezi Mungu asante. Asante Baba, asante.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni mzuri kushukuru Mwenyezi Mungu kwanza, point number 1.
Nashukuru. Nashukuru.
Kwa zile jambo moja nimekuona ambayo unalo. Na kile ukitamka maneno mbili tatu wafuatisha mambo ya Mwenyezi Mungu nyuma yake.
Nashukuru. Nashukuru, nashukuru.
Kumaanisha wewe umeona mkono wa Mungu.
Nashukuru.
Yaani umeangaliwa na jicho moja na Mwenyezi Mungu.
Nashukuru. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na sisi Waswahili tunasema saa zingine, nilisikia juzi ukiambia mwenzako tafuta pesa ufuate jua. Manake nini unamwambia tafute pesa ufuate jua?
Manake wajua kama hauna pesa kaa na mamako. Stay with your mother. Yani kama hauna pesa kaa na mamako hapo.
Ndio.
Lakini wenye pesa ni wale watu ambao wanaona jua siku zote, yani wanaona jua jua, alafu wanatembea, wanasafiri kuangalia mandhari safi, hewa safi mwanangu.
Ndio. Ndio maana ulimwambia tafuta pesa ufuate jua. Kwa hiyo kufuata jua niseme ni hiyo safari ya nje hiyo.
Tafuta pesa. Ya.
Kama juzi nimekusikia ulikuwa Zanzibar, kuna picha yako tuliona ukiwa na manga.
Aha. Ndio.
Hiyo siku kuwa na manga ulikuwa unaingia ama ulikuwa unatoka?
Mwanangu, kufika Namanga tu boda, Watanzania wote walikuja kuniabudu.
Ndio. Mashaallah.
Nikamwambia mimi si Mungu, mimi ni mwanadamu tu yule ambaye nitapeana msaada. Maanake wananiona mimi kama mzungu, Mkenya mzungu yani. Sasa Namanga pale nikaona hakuna haja niingie Tanzania, maanake kule pia kidogo tabu. Ndio mwanangu.
Mimi nauliza kivingine, mimi nikiona maybe waka msanii ama waka politician, waweza jieleza kwenye watu wakujue zaidi wewe nani?
Ndio. Ndio. Mwanzo mimi ni mwanasiasa, mimi bado msanii. Manake mimi ni celeb yani, nimetangaza zile sauti tunasikia Nairobi town kwenye duka za viatu, saa, nguo mpaka Eastleigh, kila mahali Kenya mzima.
Ndio. Na hizi za ongea kwenye mabuilding hizi.
Unasikia viatu 500 500 500 500, karibu pale viatu hizo zote zangu bana. La pili, niligombea ubunge mwaka 2017 nikaanguka puf.
Ndio.
Mwaka 2022 nikagombea ubunge yani MP nikaanguka puf. Bana 2027 bana chukua kiti, hata siombi kura nabeba.
Na hivi ukiangalia nini hatuma ni changamoto gani hatuma ukisimama anguka?
Wajua nini? Mimi kama nina pesa hivi na raia wamenizoea sana. Wanakula pesa zangu sana bana.
Mpaka mimi mwenyewe nauza gari zangu, mali zangu. Sasa nimeanza kurudisha mali yangu tena.
Babu kubwa, by the way, umesema uliuza gari.
Ndio.
Kuna rafiki yako nilisikia juzi akisema unamdai na akasema atakupa gari.
Ndio.
Ulikuwa unamdai hela ama ni kulikuwa na nini? Sababu nilisikia akisema anakupatia Range Rover. Na nikiangalia kikweli maybe ni pesa ulikuwa unadai.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa hizi pesa zako ndio mliconvert zikakuja pande ya gari ama kivipi?
Ni huyu ni Kichimbi mwanangu. Kichimbi ni jina kubwa, ni Kichimbi ni jina hatari sana. Kichimbi yani jamaa ambaye ameoza, akona pesa. Kuoza inamaanisha vipi? Ana pesa mingi sana. Kwa hivyo wewe tu ni baraka tu aliona, maana yake mimi ni kijana ambaye nina bidii. Akaniambia, "Kijana, nitakupatia Range Rover." Huyo ni Kichimbi. Aliona bidii yangu na ustaarabu, alafu namuogopa Mungu. Sasa ilikuwa zawadi, zawadi kutoka kwa Kichimbi yani.
Okay. Na hivi punde ile gari hiyo gari ndio tulishuhudia, nasikia watu walishuhudia
na nitamdai sana Kichimbi hiyo Range Rover mpaka kifo bana.
Kwa hiyo bado hajakupa hiyo.
Bado, bado, lakini kidogo ameniweka maisha starehe, ananipa pesa kila wakati kama 20,000 20,000 kila wiki.
Na ile gari unaweza kuliona ile gari ambayo alikuwa anasema anakupa?
Kichimbi ana gari kama tano hivi.
Ndio.
Lakini najua hiyo Range Rover moja nayo atanipa. Mimi najua inshallah, mashallah.
Mbona hajakupa mpaka sasa? Ama aweza kuwa maybe anaona maybe pande ya mafuta kidogo itakusumbua.
La, hasha.
Gari haliko sawa.
Kichimbi ananiona mimi ni kama kijana barobaro, kijana ambaye nakaa kama kuku yani. Baada hajanaona ukomavu wangu kidogo, nikipewa Range Rover nitasumbua. Kwa hivyo kidogo Kichimbi anatuliza tuliza tu.
Mimi basi, mimi naonelea basi kulingana na interview zake, sababu tulikuwa tumefanyia interview juzi.
Ndio.
Nilisikia maybe anangoja hii mwaka ikaribie karibie, maybe mwaka wa siasa, uweze kutokelezea nao kwenye changamoto za siasa.
Ndio, ndio.
Hivi ni jambo mlikuwa mmesikizana naye ama ni kitu yeye
Kichimbi ni kijana ambaye ama ni kiongozi na ni mchapakazi na ni mtu ambaye ana roho safi sana. Alinipenda tu. Alisema kulingana na juhudi yangu na bidii yangu atanizawadi gari tu. Lakini lingine hamna.
Okay. Lakini we bado unaye ile amani utapewa ama una uhakika ambaye atakupa?
Mwanangu, interview imekuwa kubwa sana, chakula inapoa na sioni nikiongea zaidi. Interview imekuwa kubwa sana kaka.
Haya, naomba basi tukate hii video. We will be back. We continue.
Asante.
We'll be back after the break.
After the break.
You will be back.
Nitarudi kabisa.
Naona nasikia ni kama una wageni.
Na wageni wangu pia ndio wanakuja.
Ndio, wa alaikum salaam.
Wasalamu alaikum, alhamdulillah, barakatuh subhanahu wa ta'ala. Karibu sana ndugu yangu.
Kwa hivyo wasema.